Yes, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imekutana leo kujadili na kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri la mapitio ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisal Salum Feitoto na klabu ya Young Africans kama yalivyowasilishwa na muombaji ama mchezaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Young Africans. Baada ya kusikiliza hoja za wawakilishi wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapito ama review halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali, na hivyo imetupilia mbali kabisa shauri hilo. Sababu za ndani kabisa uamuzi huo zitatolewa kwa upande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatano tarehe 6 Machi. Unaambiwa Young Africans imeshinda tena, hakuna chochote kilichobadilika. Hivyo kimkataba Feisal Salum Feitoto ni mchezaji bado wa Young Africans kwa mujibu wa TFF. Jambo muhimu sasa ni kwa Young Africans na Feitoto kukaa chini ama kuketi chini pamoja na kujadili jambo hili ili kila mmoja awe na amani. Na sioni kama Feisal Salum Feitoto bado ana moyo wa kurejea Jangwani. Hivyo Young Africans wanaweza kumwachia nyota huyu akaondoka kwa faida, kwa sababu watakuwa wametengeneza pesa kivinginevyo. Pia ni heshima kubwa sana kwa sababu kwenye sheria wameshinda wao Young Africans kwa jambo hili. Ilipofika Young Africans wafikiane tu na Feisal Salum Feitoto ishu ya kuvunja mkataba ili kila mmoja afanye maisha yake, na huwezi kung'ang'ania mchezaji ambaye moyo wake haupo tena kwenye klabu hiyo, kwa sababu hakuna mchezaji mkubwa kama klabu. Mchezaji unakuja unaondoka, timu unaiacha pale pale. Feisal Salum ataondoka Young Africans, itaendelea, ataondoka na Young Africans itaendelea daima, wenyewe wanasema hivyo. Ulikuwa nami dimbani hapa Saidi wa Mirambo. Usahau kusubscribe Start Up TV ili uwe wa kwanza kupata yale yote mazuri kutoka kwetu hapa. Until next time.